Tulikuwa tunaitwa katika vituo na askari vile vile walikuwa na wanatupa pole na kutushauri vile vile kujikinga naye, kumkinga, kukaa naye pamoja.
Kuna siku nikapigiwa simu, nikaitwa kule kwa mkurugenzi,
Nikaamua na mimi kuingia kwenye mtandao.
Tulipata taarifa, tulipata marejesho mazuri kwa Mheshimiwa Rais.
nikafanyiwa kile kipimo.
Kiongozi amekuwa karibu na watu kama hawa.
Lakini kuja mfumo huu tumepata fursa adhimu kwamba kuna sehemu ya juu tunaweza kupeleka malalamiko yetu naye akashughulikiwa kwa urahisi.
Moja kati ya ahadi alizoziahidi Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi wakati wa kampeni zake ni uimarishaji wa sekta ya afya, ambapo uimarishaji huo ameanza na ujenzi wa hospitali 11 Unguja na Pemba, na moja ni hospitali ya rufaa ya Lumumba, tena ni hospitali za kisasa. Basi nikukaribishe mtazamaji katika kipindi maalum, kipindi kizuri cha Sema na Rais Mwinyi. Kipindi hiki kimeandaliwa kutoka idara ya mawasiliano Ikulu kupitia kitengo cha Sema na Rais Mwinyi. Naitwa Ishra, nikukaribishe uwe nami mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Karibu. Mtazamaji, kama ilivyoada ya kipindi hiki na lengo la kipindi hiki ni uonyeshaji utatuzi wa changamoto za wananchi zinazowasilishwa kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi, ambapo kwa wiki hii tutakwenda kuangazia utatuzi wa changamoto ya huduma za afya. Baadhi ya wananchi walituma malalamiko yao kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi, na hapa tuwasikilize wananchi hao wakiongea kwa furaha na shauku mara baada ya kupatiwa matibabu hayo.
Huyu jamaa yangu alikuwa anasumbuliwa na matatizo ambayo yeye mwenyewe hajajua kwanza, lakini hali yake anaiona haiko sawa.
Mimi pumzi, siwezi kuvuta pumzi, matatizo yangu hivyo. Sasa moyo unanienda mbio sana, moyo unanienda mbio sasa, moyo unaenda mbio hivi, siwezi kuvuta pumzi, tanka kuzungumza kaa siwezi kusema kweli. Sasa mmeenda na hospitali ya Uzi hapo, mmeandikiwa rufaa. Nilipoenda zangu rufaa, nikaenda zangu Kitogani. Kitogani kufanya vipimo, alipofanya vipimo nikaambiwa bibi ndio kwa Mnazi Mmoja umpate daktari wa figo.
Akarejeshwa, akaambiwa njoo baada ya mwezi, akapewa tarehe pale, lakini baada ya siku karibu 30. Sisi kama ni ndugu hatukufurahia ile hali, kwa sababu tunaiona hali yake ni tete, hawezi kazi, kulala halali, pumzi zinampanda juu kwa juu, kama anafikia kutoa shahada. Lakini kapewa mwezi mwingine. Baada ya kusikia system hii ya mheshimiwa, nikaamua na mimi kuingia kwenye mtandao ili kuangalia, je, hichi kinachofanyika kweli ni haki au utendaji wa mazoea? Kuingia pale, nashukuru likafuatiliwa, likashughulikiwa, nikapigwa simu, nikaitwa hapo Mnazi Mmoja.
Na nikapima tena vipimo tena pale Mnazi Mmoja vyote, X-ray, ultrasound, nimepima kipimo cha moyo pia, maana haionekani.
Kwa hiyo akasema pale tatizo alilonalo yeye ni tatizo la pressure, sio figo. Kwa hiyo mimi nikachukua jamaa yangu nikarudi nikamrejesha shamba.
Afadhali kidogo, nashukuru Allah, afadhali kidogo mmeipata sihaba kama vile mwanzo nilikuwa nahisi kifuani kama nina donge linaniumiza. Shukuru sana kwa uwezo wake Allah, namshukuru sana Mungu amzidishie kila la kheri kwa kutusaidia.
Mfumo wa Sema na Rais tumeusikia katika TV, vile vipindi vile tukasikia na kwa watu wengine nje. Ndo nikaanza kuchukua hatua jinsi gani naweza kupata hii information kuifikisha kwa mheshimiwa na mimi. Lakini kupata zile process, nashukuru nikafanikiwa kupata hiyo taarifa kwa Mheshimiwa Rais. Na huu mfumo ni mzuri kwa sababu unatukomboa sisi wanyonge. Kwa sababu mnyonge alikuwa hana sehemu ya kutoa malalamiko pale ambapo atakwamika, atakwazika, hana sehemu ya kulalamika. Lakini kuja mfumo huu tumepata fursa adhimu kwamba kuna sehemu ya juu tunaweza kupeleka malalamiko yetu naye akashughulikiwa kwa urahisi. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunampongeza mheshimiwa.
Daktari aliniandikia vipimo, Baadhi ya vipimo alhamdulillah nilipata pale Mnazi Mmoja, lakini kuna kipimo kimoja wakanambia pale, wale ndo Lancet siku hizi pale wapo, wakanambia hata kipimo hichi hatuwezi kufanyia mpaka tuulize mamlaka kama itakubali, kwa hivyo ndo utafanyiwa, kwa sababu ni bei kubwa. Kwa hivyo tusubiri tuzungumze na mamlaka, alafu tutakupigia simu uje tukufanyie hichi kipimo. Kwa hivyo nikawa nasubiri nipigiwe simu, na mimi napiga vipi, siku zinapita zile, daktari kule, siku za kuonana na daktari wangu zimefika mpaka ukamalizika mwezi. Kwa kweli nikaenda kuonana na daktari bila kipimo, kamwambia kwa kweli sikupata kile kipimo, sikukipata. Lakini kabla ya hapo nilikwenda kuuliza kile kipimo nje, kweli bei kubwa, niliambiwa 160,000. Nakumbuka nilikwenda sehemu nikaambiwa 160,000. Kwa hivyo nikaona sasa haya mambo mazito kidogo kwangu. Niliporudi kwa daktari akaniandikia tena kile kipimo kile kile, bado ndo anakihitaji kwa kweli, na mimi ndo nakihitaji kile kipimo. Watu wa vipimo bado wanataka kupata authority sijui ya nani sijui ya nani. Kweli nikataabika sana.
Nikasema ngoja tujaribu bahati yetu, labda tunaweza tukasaidiwa. Kwa hiyo ndo nikatuma, nikaingia kwenye Sema na Rais, nikatuma malalamiko yale, then akaenda brother wangu na baba wakaja wakaonana na mkurugenzi, wakaandika, wakaambiwa andike barua, wakaandika barua, wakaambiwa waje wafanye kesho, kama kesho yake waje wafanye hicho kipimo. Basi then majibu wakafanya kipimo, wakapata majibu, basi ikawa ndio hivyo, tukawa tumefanikiwa kupata hicho kipimo.
Kwa hivyo zile 160,000 zikaniepuka. Kwa hivyo nawashauri wagonjwa tunapoumwa basi au tunapata tatizo lolote, hususan ila vipimo, maana vipimo ni ghali kwa kweli, vipimo ni ghali. Ingawa sasa hivi serikali tangu kuingia Rais Mwinyi amerahisisha sana, vipimo vingi vinapatikana.
Sasa hivi mzee anaendelea vizuri sana, almost alikuwa anaumwa sana, sasa hivi ni mzima, anaweza kwenda anarudi, anatembea tembea, tofauti na mwanzo.
Mimi namshukuru sana au nawashukuru mpaka maofisa kwa kweli, unapozungumza na huu mfumo unashughulikiwa kwa karibu sana na unafanikiwa.
Kipindi kirefu sana tulikuwa tuna shida matatizo, kwa maana ndugu yetu alikuwa vile vile kulala kuusingizi, kupata usingizi hapati, kula alikuwa hali, na vile vile alikuwa anaondoka na kutembea majiani na kuokota vitu mbalimbali, na tunaletewa taarifa ambazo zenye kuhatarisha amani juu yake. Tulikuwa tunaitwa katika vituo na askari vile vile walikuwa wanatupa pole na kutushauri vile vile kujikinga naye, kumkinga, kukaa naye pamoja. Katika changamoto hizo ilibidi sasa ndugu yetu azidiwe, na sisi hali yetu ilikuwa ni nzito katika kumsaidia kimatibabu. Tukaona bora tupeleke taarifa hizi ili tupate tusaidiwe na uongozi kamili wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tunashukuru kwamba tulipata taarifa, tulipata marejesho mazuri kwa Mheshimiwa Rais, na tuliambiwa tuhudhurie katika hospitali ya Mental. Tulihudhuria hospitali hiyo, tukafika, madaktari nao tunawashukuru vile vile walitupokea vizuri, wakatupa huduma ndani yake, na mgonjwa wetu alhamdulillah tunashukuru sasa yupo hapa, tunaendelea naye vizuri. Tulipata msaada sasa hivi dawa tunazo za kutosha alhamdulillah. Mfumo huo wa Sema na Rais ni kwamba tulisikia katika mwenyewe Rais alikuwa anazungumzia kwamba yeye atakuwa karibu zaidi na wananchi wake katika changamoto mbalimbali, mitihani mbalimbali katika kuwasaidia.
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kiongozi wetu, na sisi tumepata nguvu, mimi mzee maana tunakotoka ilikuwa mzito, lakini sasa na mimi sisi wazee tupata nguvu. Kwa hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Kutufanikisha hili na rais wetu atuzidie kutufariji.
Kwa vile tunaye kiongozi ambaye anafuatilia hali hizi changamoto za wananchi. Kwa hiyo nawashawishi wenzangu waliokuwa na wagonjwa kama hivi tulio naye sisi huyu, na wao vile vile wawe karibu na rais, kwa sababu ya kuwa kwamba kiongozi amekuwa karibu na watu kama hawa. Kwa hiyo tunashukuru na majengo vile vile kujengwa kule mentally yakajengwa na kuwekwa huduma zilizokuwa za kisasa tofauti na huduma zilizokuwa zikiwepo zamani. Zamani zilikuwa kidogo zina shida, lakini sasa hivi tukifika tunaona wepesi na tunaona jengo lenye kupendeza. Yote ndio aliyatengeneza Mheshimiwa Rais kwa kuona tumepata faraja kubwa sana.
Magonjwa hayo nilianzia na kuumwa presha kubwa sana, baadaye tena yakaingia kwenye maradhi ya moyo. Nikaenda hospitali ya mkoani nikaambiwa moyo wako umefeli baadhi ya sehemu. Tena ndio nikapata dawa zile, nikaendelea na dawa muda mrefu. Baadaye tena watoto wangu wakaniingiza kwenye huo mfumo wa Sema na Rais. Nikapata mfumo huo, nafasi hiyo ndo nikaenda Unguja Mnazi Mmoja kwenda kufanywa matibabu, na nimetibiwa, nimerudi Pemba, niko vizuri alhamdulillah. Mafanikio nimepata mazuri, nimeenda hospitali nikatibiwa vizuri na nimerudi nyumbani alhamdulillah. Tunamshukuru Rais. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea huu mfumo wa Sema na Rais. Tumepata mafanikio haya, tumepata dawa na dawa zinanisaidia na hali yangu sasa hivi iko vizuri, si kama ilivyokuwa mwanzo. Sasa hivi niko vizuri alhamdulillah rabbil alamin, namshukuru Rais.
Nina watoto watano wanaonitegemea, sina wa kunisaidia, na mmoja wapo katika watoto watano, mmoja ni mgonjwa wa kisukari na figo. Kwa hiyo nimeamua kuingia katika mfumo huu ili kupata msaada kuhusu huyu mtoto huku maradhi yake ya sukari na kusoma pia. Napitia changamoto nyingi kupata huduma za kumhudumia huyu mtoto. Faida niliyopitia kupitia mfumo huu ni kufanikiwa, mafanikio ya kuhudumiwa kuhusu huyu mtoto kupata bima na kusoma pia. Huu mfumo wa Sema na Rais niliuona kwenye TV na mimi nikavutiwa, nikaamua kuingia katika mfumo hii ili kupata msaada baada ya kuona watu wengi wakifanikiwa. Namwambia Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwamba aendelee kutoa huduma hizi mbalimbali, na tunamshukuru sana, namwombea heri na baraka katika maisha yake.
Baada ya kuwasikiliza wananchi, na sasa twende tukapate tangazo kutoka kwa wadhamini wetu, Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ.
Rahisisha maisha. PBZ Internet Banking. PBZ Internet Banking inarahisisha huduma za kibenki popote ulipo, iwe ndani ya nchi au nje ya nchi. PBZ Internet Banking inakuwezesha kulipia mishahara, kufanya miamala, kuangalia salio, kupata bank statement. PBZ Internet Banking inatumika kwa makampuni, wizara na mashirika, akaunti za jumuiya ama mtu binafsi. Kujiunga na huduma ya PBZ Internet Banking, fika tawi lililo karibu nawe. PBZ Internet Banking for your convenience. PBZ Internet Banking kwa urahisi wako popote ulipo duniani.
Kama ndiyo kwanza unaungana nasi, kipindi hewani Sema na Rais Mwinyi, lakini pia unaweza kutuma malalamiko yako kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi kwa kudownload app ya Sema na Rais Mwinyi, au unaweza kupiga simu kutumia nambari 0772 44 44 49 na kitengo cha Sema na Rais Mwinyi kitakuja na utatuzi wa changamoto zako. Na sasa twende tukamsikilize mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Mnazi Mmoja, ndugu Mohidin Abdi Mahmudi, na yeye alikuwa na yepi ya kusema kuhusiana na upatikanaji wa matibabu kwa wananchi hao.
Sema na Rais Mwinyi ni kitengo ambacho kinatulink, kinatuunganisha moja kwa moja sisi watoa huduma katika taasisi ya Mnazi Mmoja pamoja na wananchi wetu. Tunapokea wingi wa wagonjwa kwa kiasi ambacho kuna nyakati mteja anaweza akafika hapa akajikuta hajapata huduma stahiki kama vile alivyotarajia. Changamoto hazikosekani katika maeneo ambayo una deal na jamii. Inawezekana ikawa kapewa majibu na lugha mbovu, inawezekana amecheleweshewa kupatiwa huduma, inawezekana amefanyiwa huduma lakini amecheleweshewa kupatiwa majibu. Kwa maana hiyo, wapi atakimbia? Kupitia kitengo cha Rais Sema na Rais Mwinyi kimewaweka wananchi kwamba moja kwa moja ana nafasi ya kutoa lalamiko lake na kupitia kitengo kile kinatuletea lalamiko lile moja kwa moja. Kwa hiyo mimi nikilipokea tatizo lile, nikishakulipitia nalijua tatizo hili ni la kitengo fulani, na mimi naitisha watu wangu wa kitengo husika na kuwakabidhi jukumu lile kulitafutia ufumbuzi wa haraka. Kwa mfano, kuna mgonjwa anaweza akaja kwa ajili ya kupata huduma za maabara, kaja pale kupata huduma maabara, let's say hakupata huduma nzuri. Lalamiko lile linapokuja kwetu sisi, moja kwa moja tunakwenda kudeal na watu wa maabara, lakini kupitia kitengo husika mgonjwa anaitwa, au kama changamoto iko kwa upande wa watu wetu tunawaita na kuzungumza nao. Pia hutokea changamoto wakati mwingine, mgonjwa anaweza akachukuliwa kipimo na kipimo kile turnaround time, yani muda ambao ulitakiwa majibu yatoke, let's say ni siku 2 ama 3 kwa vipimo labda vikubwa vya electrolytes. Kuna vingine vinatakiwa vitoke within the same day, lakini kipimo hakijatoka kwa wakati. Kwa hiyo malalamiko yale yanapokuja, huwa tunarudi kule chini, tunakwenda kulitatua, atafanyiwa kipimo chake, lakini at the same time tunakuwa tushajua root cause ya lile tatizo, manake wengine wasije wakaface challenge ile ile. Kwa upande wa matibabu, unaweza kukuta mgonjwa amelazwa wodini, alitakiwa afanyiwe upasuaji, anajikuta ameambiwa tunakuandaa kesho kwa ajili ya upasuaji, alafu ikatokea bahati mbaya hakufanyiwa upasuaji. Siku imeisha, kesho kutwa tena nakaa siku 2-3, anaambiwa tutakuingiza tena kesho kwa ajili ya upasuaji. Siku inaisha, hajafanyiwa upasuaji. Ndugu wanapeleka lalamiko kwa Sema na Rais Mwinyi. Likifika kwa kupitia utaratibu ule ule, likishakuteremka kwetu, tunapokwenda kule chini tunagundua kumbe changamoto ni miscommunication. Inatakiwa kiuhalisia, inatakiwa watu wetu wazungumze na kuwaelewesha wagonjwa na ndugu wa karibu wa wagonjwa juu ya changamoto zinazojitokeza. Sio tu kuto kufanyika upasuaji ule au huduma ya matibabu ile inatokana na kwamba mgonjwa amedharauliwa au mgonjwa wamembypass na kuchukua mgonjwa mwingine kumpa kipaumbele, bali kuna nyakati ili mgonjwa aingie katika tiba fulani, mathalan hiyo ya upasuaji, anatakiwa awe na damu ya kutosha. Pengine unaweza kukuta mgonjwa amefanyiwa vipimo vya damu akakutikana na damu ndogo, lakini changamoto ni kwamba pengine feedback haijaenda nzuri, yaani watoa huduma wetu hawakuzungumza vizuri na ndugu wa wagonjwa au mgonjwa mwenyewe kumwelewesha kwamba leo hatutaweza kukufanyia operation kutokana na upungufu wa damu, tukuongezee damu kwanza, ukishakaa vizuri tutaingia nayo, kwa sababu upasuaji tukipasua kutakuwa na some amount ya damu itapotea. Kwa hiyo kwa vile damu yako iko chini, unaweza ukapoteza maisha ukiwa katika chumba cha upasuaji. Kwa hiyo lalamiko lake mgonjwa, kutoridhishwa kwake, akilipeleka kwa kitengo cha Sema na Rais Mwinyi, tunashukuru na Sema na Rais Mwinyi nayo ikirudisha kwetu sisi tunaweza kuconvey kwa hatua kwa mara moja, kwa sababu tunasema hivi, tunaipongeza kitengo hichi kwa sababu sio kila lalamiko au kila kutoridhishwa kwa mgonjwa tutakiona sisi ambao tuko huku juu.
Tumeweka channels za kupeleka malalamiko, lakini kuna nyakati fulani inawezekana mwananchi asijue, au kwa sababu za makusudi kuna watu watamfungia njia za kuweza kufikisha lalamiko lake. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kutuwezeshea miundombinu. Kama ukiangalia sasa hivi mahospitali yamejengwa, tuna mahospitali ya wilaya, tuna hospitali ya mkoa Lumumba nzuri tu, na sisi hapa Mnazi Mmoja tumeboresha pia, tuna huduma nyingi ambazo hapo awali zilikuwa hazipatikani. Na kwenye kuboresha huduma huko pia tumewezeshwa kukaribisha hawa wakala wa kutoa huduma outsourcers kwa upande wa vipimo vya maabara. Tumewekeza outsourcers kwa upande wa huduma za radiolojia za mionzi na vile vile kwenye upande wa madawa. Upande wa vipimo vya mionzi kuna vipimo ambavyo vilikuwa Doppler ultrasound kwa mfano zilikuwa hapo awali hazifanyiki. Kuna vipimo vya coronary angio vya kuangalia mishipa ya damu hiyo. Kuna vipimo mbalimbali sasa hivi vinafanyika.
Ule wakati wa kipengele cha SNR mitandaoni ndio huu hapa. Ili kujua mengi na kipi kilichojiri, basi tumsikilize Adila Kasim. Karibu.
Asante. Habari yako Ishra?
Vipi? Nzuri, sijui wewe.
Mambo vipi?
Mambo yanaendeleaje?
Mzima?
Naona unang'ara, umependeza mwenyewe.
Kawaida, asante.
Hali ya hewa unaionaje?
Hali ya hewa iko vizuri, nashukuru.
Haya, kwanza nataka wasalimie watazamaji, lakini pia watazamaji wanataka kusikia ndani ya kipengele hichi cha SNR mitandaoni kikoje kwa siku ya leo.
Asante. Habari zenu wapenzi watazamaji, ndani ya wiki hii kwenye kipengele chetu cha SNR mitandaoni, mwananchi anasema, naitwa Amri Manga, nampongeza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuanzisha mfumo wa Sema na Rais. Huu mfumo umesaidia sana uwezo kwa wanyonge, walemavu na wasiosikia wala kumfikia Mheshimiwa Rais moja kwa moja, na matatizo na shida na kero zao nyingi zimetatuka kupitia hiki kitengo cha Sema na Rais. Kwa ujumla tunasema asante sana Dr. Mwinyi na dua tunakuombea.
Tunamwombea.
Kitengo cha Sema na Rais kimesaidia sana, kila mmoja ana fursa na analazimika kuweza kuleta complaint zake na zikatatuliwa.
Ndio sana. Ndio. Ndio. Sawa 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 sawa.
Mpenzi mtazamaji, mwananchi mwingine anasema, naitwa Saleh Ali Abdallah. Pongezi kwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa maendeleo anayoendelea kuyafanya katika nyanja mbalimbali, elimu, vituo vya afya, mambo mbalimbali. Namwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu na nguvu ili aweze kutekeleza majukumu yake kwa Zanzibar.
Haswa.
Rais wetu anapokea dua nyingi sana, ana baraka nyingi sana kupitia kwa wananchi, kwa kweli bado anatudai.
Haswa sana. Nyingi sana kwa wananchi. Safi sana hii. Kabisa anatudai.
Okay, mwananchi mwingine anasema, Assalamu alaikum, naitwa Ahmed Omar, nipo Pemba Tumbe. Mimi nampongeza sana Dr. Hussein Mwinyi kwa kuitekeleza ilani ya CCM kwa vitendo.
Ndio.
Kweli ameahidi na ametekeleza. Dr. Mwinyi mitano tena.
Kabisa.
Aliahidi kabisa kutekeleza, tunaona.
Na anatekeleza. Na sasa hivi anaendelea kutekeleza. Tunaona. Ndio.
Okay, mwananchi mwingine anasema, naitwa Samia, napenda kutoa pongezi zangu za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwa kweli amefanya kazi kubwa na kuitendea haki ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Ndio. Kabisa.
Tukiangalia miundo mbinu, ametujengea barabara za kiwango, masoko ya kisasa na shule za ghorofa, uliofanya kuondoa mlundikano wa wanafunzi darasani na hospitali za kisasa kwa wilaya. Miaka mitano tena kwa Mheshimiwa Mwinyi.
Ndio. Mwinyi.
Unajua zamani tulikuwa tunasikia wanafunzi wanakaa darasani 180, 100 na ngapi.
180.
Hapana, sasa hivi skuli zimejengwa nyingi sana na wanafunzi wanasoma kwa murua kabisa.
Ndio. Ndio, kwa muruo wanakuta wanafunzi darasa moja mna wanafunzi 40, 50, skuli nyingine wanaingia shifti moja.
Na hata ile imewawezesha walimu kuweza kupata kule ufanisi katika kusoma
Ufanisi, he. Na ndio maana sasa hivi tuna watu ambao wanapata division 1, kuna wanafunzi 2, 3, tunaendelea. Yaani sasa hivi tumekuwa tukipasi kwa wingi 4 4, tofauti na ile mwanzo.
kabisa. Sasa tuliondosha 0 na 4, sasa tunakwenda kuondosha 3, tubakie na 1 na 2 kabisa.
Na ya 3 kabisa tubakie na 1. Aha.
Mwananchi mwingine anasema, naitwa Vuai Sefu, natoa pongezi zangu kwa Rais wa Zanzibar kwa kutembelea Pemba, hakika yajayo yametimia.
Ndio.
Ishra, Pemba tunaona kuna eneo lile lililowekwa la uwekezaji kule Micheweni, Kuna mambo mengi sasa hivi yamefika.
Ndio. Ndio.
Tulitangaza lile eneo la uwekezaji
Lile eneo ya wawekezaji wazidi kufika kule.
kabisa, maanake tunaona umeme tayari umefika, maji yamefika, Kuna bandari kule.
Aha. Umefika bandari tayari.
Kwa hiyo Pemba inang'ara,
Inang'ara ile Pemba ya kiuchumi sasa hivi inaanza kuonekana sasa hivi.
tunaenda kuiona.
Aha, tuendelee.
Okay, SMS yetu ya mwisho kwa leo anasema asalamu alaikum, naitwa Hamadi Hilali, nipo katika jimbo la Micheweni. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi, ametengeneza mazingira mazuri sana ya uwekezaji ndani ya maeneo huru ya kiuchumi yaliyoko Maziwa Ng'ombe kwa kujenga barabara nzuri kwa kiwango cha lami na ameshafikisha miundombinu ya umeme.
Aha, ndio ya umeme kabisa. Sasa hivi wakazi wa Micheweni hawana ile bugdha tena ya umeme, yaani hawana ile bugdha kwa sababu kule kuna skuli fulani hivi ya ghorofa ambayo ni skuli ya kisasa.
Tunashukuru ya umeme, ndio
Ile mlundukano ambao tulikuwa tukiongelea sasa hivi haupo.
haupo tena.
Lakini tukiangalia pia sasa hivi wakati tayari wananchi tunataka tumsaidie Mheshimiwa Rais, waandishi wa habari kuitangaza ile maeneo ya Micheweni kwenye uwekezaji, ni jukumu letu ya.
Ni jukumu letu sasa kwa kweli
Kwa hiyo tutajua sasa hivi wawekezaji wengi watafika kule.
kabisa. Ishra, nikushukuru sana, tutaonana tena wiki ijayo.
Asante sana, shukran sana. Mtazamaji, unaweza kutuma ujumbe wako wa mafanikio na pongezi kwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kupitia nambari zinazoonekana mbele ya runinga yako, na ujumbe wako utasomwa kupitia kipindi hiki. Basi kipindi hiki kwa siku ya leo hakina la ziada tena, lakini pia tuwashukuru wadhamini wetu Benki ya Watu wa Zanzibar. Unaweza kutuma malalamiko yako kwa kudownload app ya Sema na Rais Mwinyi au kupiga simu kupitia nambari 0772 44 44 49. Mimi naitwa Ishra, tukutane tena wiki ijayo.
Mfumo wa Sema na Rais Mwinyi ni mzuri na nawaomba wananchi ambao wako.
Yaani nimefurahi sana Mheshimiwa Rais alivyotupa nafasi.
Alhamdulillah, ikaniitikia, kumbe hii ni programu ambayo ina maslahi.
Mheshimiwa wangu Rais akanifanyia maarifa, Mungu ampe kila lenye heri naye.
Napenda nishukuru sana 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 tena sana.
Nashukuru
Rais hasemi uongo kwa sababu alisema toka hapo mwanzo kabla hajapata.
Rais wetu Dkt. Mwinyi amefanya kazi nzuri, asante sana Dokta.
Tumshukuru tu kikweli, maua yake apewe.